Imefanya mmeruhusu bao hilo la leo.
Leo changamoto ni kwanza, mwalimu leo hakuwa bora. Kuna maamuzi mengi ambayo ameyafanya, hasa kuchagua kikosi, maana kupanga kikosi. Mimi tumii kuanza bila mshambuliaji huwa sio muumini wa mfumo huo. Mfumo ambao ameattempt leo ulikuwa sio mfumo wa CAF Champions League. Huwezi kwenda kwa CAF Champions League mechi ya nyumbani ukaanza bila mshambuliaji. Ukaanza bila mshambuliaji. Maana yake unakwenda kutafuta draw nyumbani kwako. Matokeo yake tumeadhibiwa, maana yake mwalimu amependelea si tufungwe. Hizi ahama Jones tunayopata sababu kubwa ni mwalimu na benchi lake la ufundi.
Unaposema mwalimu amependelea nyie mfungwe unamaanisha nini?
Kwa sababu unaanzaje kikosi bila mshambuliaji afu uko kwenye hali za nyumbani unataka ushinde? Maana yake si umeenda kulinda kuzuia goli. Goli gani limezuiliwa leo? Kama ilikuwa ni kuzuia, si bado tungezuia tukatoka 0-0. Goli gani tumezuia leo? Wewe unamtoa Morris unamuingiza Chasambi. Mchezaji ambaye si mdharau, ni mchezaji mzuri lakini hana match fitness. Amekaa muda mrefu kwenye benchi. Lakini Morris bado ana ile momentum na ametoka kucheza mechi ya kimataifa dhidi ya Kuwait akiwa Tanzania wangu. Unamtoaje mchezaji yule? Haya, unamtoa Kante ambaye alikuwa anakaa ni kiungo ambaye anachezesha mchezo. Unamweka nje. Inawezekana, how possible kwamba ukashinda? Maana yake kama upate nafasi za kushinda, za kufunga, haufungi magoli, maana yake huwezi kushinda. Kwa hiyo tumefungwa, tumejikaba wenyewe. Ina maana mwalimu leo hakuwa bora kwa maamuzi mengi. Maana yake kosa ambacho ametuchagulia, mimi binafsi ameniconfuse brain. Ile brain confusion mimi ndo amenifanyia hiyo. Kwa sababu wewe leo uko nyumbani kwako, haupo ugenini, unaanzaje bila mshambuliaji? Even though umetengeneza nafasi nne za kufunga, zile nafasi wamekosa wao sawa, lakini wamekuwa washambuliaji, maana yake pressure ingekuwa kubwa. Umeelewa vizuri? Umeelewa? Mimi bado sijaelewa Dimitar Pantev shida yake nini, kwa sababu mechi ya JKT Tanzania mfumo ambao amewatempt leo ndio ambao alianza nao, na mechi ikawa ngumu kipindi cha kwanza ongo. JKT Tanzania wakatufunga ongo bao la kwanza. Baadaye half time ndio akafanya substitution, wakaingia washambuliaji na viungo, ndio tukapata ushindi dhidi ya JKT Tanzania. Sasa kama mfumo ule uliattempt mara ya kwanza na haukuweki out, haukukulipa, kuna haja gani wao kuendelea nao? Leo unakuja ku attempt mfumo ule ule dhidi ya timu ngumu kama Petro, lazima uadhibiwe. Nafasi nne, Elie Mpanzu Kibisawala yeye na goli, anapiga juu, anampiga chenga mpaka golikipa, anabaki na goli peke yake, anapiga nje. Utashindaje? Bado na mashaka na Elie Mpanzu Kibisawala. Viongozi wetu wamchunguze Mpanzu. Huu ni mpira wa bongo tunaujua. Mpira wa bongo na mambo mengi. Elie Mpanzu Kibisawala achunguzwe. Kuna shida gani kwa Elie Mpanzu? Au ndiwe kamati Elie Mpanzu Kibisawala ya kumchunguza, kwa sababu huu ni mpira wa bongo, tunajuana. Unaelewa? Haiwezekani nafasi tatu yeye na golikipa Mpanzu anapiga nje. Haiwezekani. Labda akose mbili, moja afunge. Haya, anafika kwenye box la mpinzani, yeye yuko peke yake. Kama huna wa kumpa, baki kana mpira uchezee mazambi, hiyo foul au penalty. Ila yeye anarudisha nyuma. Nyuma. Unafika golini, mpira unarudisha nyuma, unampelekea nani wewe huo mpira? Na mashaka makubwa na Mpanzu. Mimi kichwa changu kinaniambia Mpanzu hapana. Kuna shida pahala. Elie Mpanzu achunguzwe na viongozi. Mechi ya JKT Tanzania alipiga changa watu wote, kabaki na kipa, kapiga nje. Leo nafasi tatu za wazi, Mpanzu na yani goalkeeper ameshataga, kashakubali, ameelekea kibla, anasubiri tu kuona nyavu zinatikisika, Mpanzu kapiga nje.
Mashaka yako ni nini?
Brother, huu ni mpira wa bongo.
Mashaka yako
Huu ni mpira tunafahamiana. Huu ni mpira tunafahamiana.
Ni nini?
Umeelewa? Mashaka yangu asije kawa kina Enoch Kinonga. Umeelewa Zuki? Mashaka yangu mimi asije kawa kama wachezaji wengine ambao washapita Simba. Umeelewa? Viongozi wamchunguze Elie Mpanzu kabisa. Kama kuna shida watuambie. Na kama kuna sehemu nataka kwenda mahala ni bora mruhusu aende. Kabisa.
Kwa leo mmevurugika vibaya.
Brother, mimi najisikia uchungu mechi ambayo tungeshinda. Mechi ambayo brother, Petro timu ya kawaida nimeiona hapa.
Leo
Leo wamecheza kawaida mno. Pamoja na kwamba tumecheza na performance, wachezaji wengi hawakuwa bora leo, lakini Petro alikuwa saizi yetu, tumfunge hapa leo. Nafasi nne za wazi tumetengeneza sisi, tumeshindwa kufunga. Wao nafasi hii moja.
Moja tu.
Jose Mourinho anasemaje? If you cannot score the goal, you cannot win the game. Kama huwezi kufunga, huwezi kushinda.
Unashindaje?
Bila kufunga, wenzetu nafasi moja wamefunga ndo washindi.
Tatu muhimu.
Sisi nafasi nne tumekosa zote, tumefungwa.
Fikisha ujumbe kwa viongozi brother.
Kwa hiyo viongozi wetu waangalie hawa wachezaji.
Viongozi.
Leo wachezaji wengi wacheza baki pass za nini?
Labda wanatengeneza build up.
Brother, sikiliza kwambia kitu. Tunahitaji kushinda. Mechi za nyuma za nini? Hivi wewe sikizeni nikwambie swali. Mlingo ukipata mpira nyuma. Huyu Maema akishika mpira nyuma. Mara zunguke zunguke. Unnecessary delayment. Za nini? Watu wako kwenye mwendo, unarudisha mpira, unazunguka zunguka, unazunguka zunguka. Ya nini? Wapo watu kwenye mwendo, chukua mpira, weka pale. Quickness and fastness. Weka mbele, watu tembee nayo. Unarudisha mpira wa nini? Mlingo ukipata mpira unarudisha nyuma. Kile pata mpira nyuma. Ameingia jinsi ya ua. Ukipata mpira nyuma, mpata mpira, utawezaje kufunga? Maana yake zaidi ya 75% leo tumecheza mpira kwenye eneo letu. Pasi ambazo tumepiga leo nyingi, tumepiga pasi kwenye eneo letu, sio lao. Hauwezi kufanikiwa kwa staili hiyo. Kwa hiyo sisi ili tufanikiwe kuvuka grupu hili, tunataka tuache kazi tufanye kwa staili hii, hatuvuki. Nafasi ya kuvuka bado tunayo, kwa sababu mechi bado hizi, ila hatuwezi kuvuka kwa maneno. Tunataka tuache kazi tufanye
kazi. Kwa kundi lishakuwa gumu.
Lishakuwa gumu. Lazima maamuzi magumu yafanyike, roho mbaya zifanyike, useriousness uwepo, makaripio yawepo, ndio tutavuka. Bila sivyo hivyo tusahau.
Watu wengi wanasema huu uwanja msimu huu kama Simba ana bahati mbaya hivi, mechi mbili za mwanzo hakuna aliyoshinda.
Baba nisikizeni.
Mechi ya leo amepoteza.
Kaka, mimi uwanja hapana, nisikizeni. Uwanja sio shida.
Lakini sio kawaida ya mnyama msimu mmoja shinda mechi yote kimataifa.
Kaka nisikilize. Kama unapata nafasi nne unashindwa kufunga, utasema uwanja? Kama shida ni uwanja umerogwa, sisi turoge. Kama unasema shida ni uwanja umerogwa, basi na sisi turoge sasa ili tushinde.
Kama mlogaji hamna.
Umeelewa vizuri? Shida sio uwanja.
Watani wanasema ni upweke.
Umeelewa? Nafasi nne unakosa, unasemaje uwanja? Basi uwanja wapi? Mwalimu anamwanzisha Black Lion nje, anamweka dakika 75. Selemani Mwalimu anamweka nje.
Dese Mukwala
Dese Mukwala anamweka nje. Unashindaje? Unashindaje hapo?
Dr. Mohamed.
Unasemaje uwanja? Sio uwanja bwana.
Na hali hiyo mechi ya JKT kuna baadhi ya nyota wenu walianzia nje. Na mechi kuna baadhi ya nyota walianzia nje. Kuna haja ya viongozi kumfikiria mwalimu.
Huyu mwalimu, nisikizeni. Mwalimu Dimitar Pantev, viongozi wetu wakae naye, waongee naye. Hii timu ni ya kwetu. Mwanzuri, hii timu ni ya wakae na Dimitar Pantev, wamwambie shida nini. Huu mfumo sisi hatujauelewa. Mfumo gani huu bwana?
Wapinzani wenu mapema tu walifukuza kocha.
Mfumo gani bwana huu bwana? Mfumo gani bwana? Wewe mwalimu, wachezaji muhimu unaweka nje, tunapataje ushindi?
Asante sana kwa hiyo.
Naam, mmepoteza mchezo wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Changamoto ilikuwa wapi?
La kwanza, mimi ni mtu ambaye naheshimu sana matokeo ya football duniani, kwamba naamini hakuna timu ambayo isiyotoa sare, isiyofungwa au ambayo haiwezi kushinda hata ugenini au nyumbani. Timu yoyote inapata matokeo yoyote popote, iwe nyumbani iwe ugenini. Na maanisha gani? Kwamba kuna matokeo ya kufungwa, ya kushinda, yani popote inawezekana. Lakini mashabiki wengi wa Kitanzania wanahitaji kwamba wao nyumbani waweze kushinda tu. Hivyo hivyo nyumbani wao na nyumbani washinde tu. Hasa mashabiki wa Simba tulivyojiwekeza kwamba Stadio Benjamin William Mkapa lazima tupate ushindi. Football inabadilika. Wale wenyewe Petro de Luanda wana timu bora na timu nzuri. Wameweza kumtoa msimu wa jana tu mpaka Mamelodi Sundowns.
Lakini
sisi wa Tanzania tunamshindwa.
Mpaka ufungwe kuna changamoto ipo sehemu fulani mpaka inapelekea unaruhusu goli.
Ya changamoto ni udhaifu. Yes. Udhaifu wa namna gani? Kama endapo sisi kipindi cha kwanza tulitumia nafasi nyingi sana.
Tukashindwa kuzitumia. Wao wakapata nafasi moja wakaweza kuitumia. Ule ndio udhaifu wa timu yoyote duniani inapofungwa, kwamba wewe unaweza kupata nafasi 3, 4, 5 ukashindwa kuzitumia. Yeye mwenzao mpinzani wako akapata nafasi moja tu akaweza kuitumia. Huo ndio udhaifu uliokuja leo.
Kocha kuanza bila ya striker namba 9 pase, yani kiasilia, ni sababu ambayo imepelekea matokeo haya.
Uko sahihi kwa swali lako. Simba Sports, zipo mechi ambazo tumefanikiwa kushinda, iwe kwenye ligi iwe klabu bingwa, kuchukua pointi 3 au kwenda mbele ya mashindano bila forward wa Simba kushinda. Wakashinda mabeki tukaweza kuqualify. Kilichohitajika kwamba kwa wachezaji wa Simba kutumia nafasi, endapo kama wachezaji wa Simba waliokuwa ndani ya uwanja wangeweza kutumia nafasi, tusingelizungumzia hili la kusema kwa nini hajaanza na maforward. Wachezaji walioanza wangetumia nafasi, tungempa hongera mwalimu kadha na viungo wengi, tungempa sifa nyingine, huyu fundi, huyu anaweza, huyu anajua kumwaga kikosi. Lakini sababu tumetoa, tumefungwa, ndio hili inakuja sababu hii. Kwa nini kapanga viungo wengi, mafuadi hajapanga? Hawakumbuki kuna mechi Simba Sports tumeshinda, wameshinda mabeki, mafuadi hawajapata goli, mabeki wamekuja. Kuna mechi hapa Lushaini ndo kafunga, kuna mechi hapa kafunga Kalabwa, kuna mechi kafunga Nangu, mafuadi hawajafanyaje? Lakini leo kwa sababu tumepoteza, yaani hata ukifanya hesabu yako ukipatia, mashabiki wanakusifia wewe.
Kwa hiyo unaweza, kwa mujibu wako unasema mwalimu alikuwa sawa katika kile alichokiamua.
Mwalimu yuko sahihi, lakini wachezaji wa Simba hawajakifanya kitu sahihi kwa sababu wameshindwa kutumia nafasi sahihi. Mwalimu yuko sahihi, lakini wachezaji wa Simba Sports hawajakifanya kitu kilichokuwa sahihi, sababu wameshindwa kutumia nafasi tatu kama zile. Nisikilize kwa makini, nafasi walizopata wachezaji wa Simba Sports, endapo wangeshinda zile nafasi, hakuna shabiki yote wa Simba angezungumzia timu ambayo haina mastreka.
Wenzako kama wanakukataa wanasema duniani hakuna timu inaweza ikacheza bila striker.
Siwakatai kwa maono yao. FC Barcelona ilikuwa inaingia bila namba 9, inaingia na wote ni viungo na timu ilikuwa inashinda. Ilikuwa inaingia bila namba 9, ina viungo ina wengi, lakini timu ilikuwa inafanyaje? Tumia nafasi. Yaani ukitumia nafasi huwezi kuwa na udhaifu wa timu yako.
Kwa hiyo swala lilikuwa na nafasi.
Endapo kama nafasi za Simba tungeweza kuzitumia, ya Abrahamu yuko Kishanguzo, Elia Mpanzu, haya yote yanaongeleka haya ya mwalimu, sijui hajaanzisha forward, hakuna shabiki yote angezungumzia.
Basi mimi nikushukuru.
Asante kwa hiyo.
Naam, shabiki wa Simba.
Whatever, kocha, meneja, coordinator, expertise, businessman, yani pale kwenye benchi lao la ufundi hawana mtu. Na kama wametafuta makocha wote wamewakosa, huu ni wakati wa kumuemail Romain Folz. Aje Folz ana kibarua. Sasa
Huyu Folz ambayo nyinyi mmemshindwa, ambaye mmemtimua,
Yanga ni kubwa sasa. Yanga ni kubwa. Unajua kuna nyakati muongee ukweli. Wewe una elimu ya ukocha. Kwa mechi ilivyokuwepo unamtoa vipi Morris Abraham? Unamwacha vipi Neo Maema uwanjani?
mwingine atasambi, lakini
Sasa huyo Chasambi sijui ndo amemtolea Morogoro. Kwa sababu mimi msimu mzima anakuja kwenye mechi za Simba. Hakuna mechi hata moja nimemuona Chasambi ameanza msimu huu. Kama mnaijua ni nyie. Sasa unamleta vipi mtu ambaye hana game time ya kutosha? Unamtoa mtu gari limewaka Morris Abraham. Pale walifeli pakubwa. Angalia chance aliyokosa Mpanzu. Jana kipindi cha kwanza kuna mchambuzi aliandika chance aliyokosa Dube hii haijitokei tena kwenye mechi kubwa kama hii. Lakini leo mmeona chance aliyokosa Mpanzu, mmeona chance aliyokosa huyo Morris Abraham, mmeona chance aliyokosa huyo Jonathan Sowah. Nacheka.
akaingia jioni bwana.
Kakosa. Yaani hizo umeingia jioni, umeingia asubuhi, ili alijalishi bwana, sisi tumefurahi.
Ila usajili hajaufanya meneja Pantev, nikafanya kocha Fadlu.
Huyo meneja Pantev ni nani? Mimi leo nilikuwa namuona Matola. Sikuwa namuona yeye. Kwa hiyo namjaji Matola. Huyo Pantev kama ni kocha wenu wa WhatsApp wa kwenye mitandao sijui. Head coach alikuwa pale ni Matola. Kwa hiyo naongelea Matola alikuwa mawapi. Swala la Pantev amesajili hajasajili. Kibongo bongo teams zinasajiliwa na uongozi, hata Yanga pale kwetu wanasajili viongozi.
Kwa hiki ambacho kimeonekana kwenye michuano ya kimataifa, Young Africans pekee ndio ambaye amefanikiwa kupata ushindi kwenye uwanja wa nyumbani. Pengine inaleta taswira gani kuelekea kufuzu hatua ya robo finali?
Kwanza inaonyesha Yanga ni timu bora kweli kweli kwa hapa nyumbani kwetu Tanzania. Kwa Yanga tulivyocheza na hawa Simba walivyocheza. Unajua sio tu Simba amefungwa leo kwa Mkapa. Nyie mnapenda kuwapamba. Mnapenda kusifia hizi timu za Kariakoo. Sisi Yanga tukikosea tunatakiwa kukosolewa kwa hoja, sio kama wanavyofanya saizi wachambuzi. Simba nyie wanakosea muambii. Simba nyie mmewajaza wiki hii nzima kwenye hamasa kwamba kwa Mkapa Simba hajawahi kuanguka. Simba kuanzia msimu huu umeanza hajashinda kwa Mkapa.
Hiyo ni fact haipingwi. Yanga tumemfunga hapa kwenye ngao ya jamii. Gaborone wamedraw naye. Wale Nsingizini waliojifia wamedraw nao. Kwa hiyo leo pengine ndo amepata worst result kwa Mkapa. Tena amecheza na timu ambayo imechoka kweli kweli. Hawa sio Petro mimi ninawajua. Petro waliokuwa wanacheza African Football League sio Petro hawa leo. Hawa leo walikuwa wanacheza kama 14 Gate. Hawa leo walikuwa wanacheza kama Mtibwa Sugar ya nani yule, ya Tobias Kifaru. Tena Simba wamenisikitisha kweli kweli. Wamenisikitisha kweli kweli.
Wanadai kwamba kuna kitu mmekifanya Benjamin Mkapa, ndio maana siku ya leo mambo yamekuwa ni magumu, mkakimbia mkaenda
Umemaliza au bado?
Sisi tuko Zanzibar.
Zanzibar.
Tumefanya nini kwa Mkapa?
Mbona mkakimbia?
Sisi tumefanya nini? Ukisema kuna kitu tumefanya, unataka kutugombanisha na watani zetu. Sisi tujafanya ile, ndo timu yao na ndo kocha wao na ndo sabu ambazo yeye kwenye taaluma yake anaona namna ya kufanya. Binafsi tumefurahi, tunarudi kwenda kujiandaa kwenye mchezo wa away. Sasa hawa wanaenda kucheza na mtu ambaye amemstopisha Esperance de Tunis nyumbani kwake. Hawa hii sasa hawa sio tu hawa.
Leo ndio ilikuwa inamuamua nani awe kilanja, nani awe kiongozi kwenye ile kundi, kwa sababu aliyeko juu ana alama moja. Kwa mechi ya leo tumeenda kumruhusu mpinzani wetu, ameenda kuwa juu pale, afu kwenye mechi ya ugenini unaweza kuona ni kiasi gani mnyama katoka kuingia kwenye naniliu kwenye kugombea kilabu bora barani Afrika likuwemo mnyama, leo hii anaenda kudhalilika nyumbani kwake. Kwa nini tunafanyiana vitu kama hivi? Uongozi sio kwamba ufahamu, uongozi unaona vitu vinavyoendelea. Kila siku tunalia na uongozi, uongozi jamani, amkeni. Sisi tunavolia na uongozi hatumaanishi nyie mtoke muiache Simba muisuse, hapana. Tunavolia na Simba amkeni, msilale. Ujue wenzetu sisi Simba tu uongozi wetu una watu wengi sana. Alafu wale watu wengi kila mmoja ana sekta yake, lakini uongozi wenzetu ni watu wengi, lakini majukumu mengi anayo mtu mmoja. Ndio maana taarifa zao au vitu vyao huaga vinakuaga viko serious sana. Narudi kwa meneja Pantevu. Pia naye leo kataka kutuangusha. Huu mfumo leo utumia leo, kasha kutumia kwenye ligi dhidi ya JKT Tanzania. Tuna maseka wa hatari wenye nguvu, tuna maseka, yani kuna watu ambao wataondoka na maoni tofauti kwa sababu ya mfumo alioingia nao. Mfumo yani wewe kwa mabeki kwa ukuta ule wa Petco huwezi kuingia na Mtare kweli akabomoa ule ukuta. Vitu vya ajabu kabisa. Hata wewe hata kama sio kocha unaona kabisa kwamba huu kocha hapa kazingua. Tuwekee wale wachezaji ambao tunajua hii ni michuano ya kimataifa, tujue kweli hao wameshindwa, lakini ni wanaume walikuwemo. Huwezi kutuanzishia mifumo ya ajabu ajabu kwenye mechi kama hii ambayo tunahitaji sisi tupate alama tatu tukaliongoze kundi. Kwa hiyo kiufupi, uongozi wa Simba ujitathmini na pia uangalie hizi taarifa za Simba za nyeti, hizi taarifa za Simba nyeti, nani anayezivujisha? Hawa watu taarifa zetu wanazipataje? Tuelewe, hawa wanaopata hizi taarifa za Simba wanaweza kacheza pia mechi zetu. Kwa nini tuna relax, yani tunatulia kabisa? Jezi zinavuja, hatuoni, labda watu wanajua wanapambania. Mimi nilitarajia zile jezi za ligi baada ya kuvuja, nilitarajia kuna mtu atawajibishwa kwenye lile kwamba fulani unatuhumiwa kwa kuvujisha jezi, lakini mpaka sasa hivi kwamba aliyevujisha jezi hajulikani. Inakuja hii hapa jezi za CAF hazijatoka, watu wanajua jamani, huyu mtu wamejifungia kwenye godown, wanabandua Betway, wanatia mokola. Watu wanajuaje? Watu wanajua, yani watu kabisa taarifa, yani jezi wiki mbele watu wanajua kwamba jamani, mnyama jezi za CAF ana jezi mbili tu, ana blue na nyekundu, hazijatoka, wao wanajuaje? Sawa, tujue kwamba hawa ambao wanapata hizi taarifa, wanaopenyesha hizi taarifa wanaweza pia wakacheza mechi zetu. Tusirelax wazee, sisi level yetu hii tunaitafuta, sio kwenda kuitafuta robo tena, tunaenda kuitafuta fainali. Sasa kweli hivi tunavyoondoka huu uongozi unaweza ukampa kabisa ukaenda ukatoka mbele ya mashabiki ukasema tunaweza tukacheza fainali kwa kiwango hiki tunachocheza. Uongozi ujitathmini, tuangalie hawa wanaopenyesha taarifa zetu wanaweza pia wakawa wanacheza mechi zetu.
Kweli ni kwamba hata uwanja wameua.
Ina tabia ya kufanya vizuri katika mashindano haya, na kubwa ambayo lipo kwenye vichwa vya watu kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa Simba huwaga hawafungwi, especially kwenye mechi kama hizi. Sasa kilichotokea kimewa surprise watu wengi sana, lakini niseme Simba wameanza leo mchezo wakiwa wako down sana, yani hawakuonyesha kama wamekuja kwenye ushindani na kuangalia ile nature ya mashindano yenyewe the way yalivyo.
Kiufundi mwalimu ambao wanajaribu kuzungumza kwamba kipindi cha kwanza masuala ya force number 9 yale, pengine kwa kweli unaona ameleta athari kwa namna moja ama nyingine.
Of course mwalimu That's why nimesema approach yake sijui, lakini kwa kweli ameanza kucheza bila striker. Unapocheza bila striker kutumia midfield kwenda kufunga sio kitu rahisi sana. Lakini baadaye wakati wakicheza Simba wamepata nafasi nyingi za kufunga hicho kipindi cha kwanza bila strikers. Lakini kwenye second half game imebadilika baada ya kuingiza striker, hizo nafasi hazikupatikana. At the end of the day game imegeuka na wao kuja kupoteza mchezo kwa kufungwa goli moja. Yeah.
Umetazama Simba katika mchezo huu kwa namna fupi sana, kipi ambacho wafanye katika mchezo unaofuata ili waweze kubadilika katika mchezo wao?
Kwanza wawe na utulivu kwa sababu kufungwa ni part of the game. Kwa hiyo wawe na utulivu kwa sababu bado wana mechi nyingi, watulie. Lakini kingine mimi niseme Mwalimu Matola kwa sababu yeye ndo anajua mpira wetu wa Kitanzania. Akubali kumshauri mwalimu, yani na mwalimu mwenyewe naye akubali kushauriwa na Matola kwa sababu Matola ndio anajua hii nature ya mpira wetu wa nyumbani. Lakini kingine ukiangalia hata fitness level ya chini ya Simba haikuwa vizuri. Ilikuwa iko chini, that's why walikuwa wanacheza kama bonanza tu. Wanakimbia tu, hawajui wanafanya nini. Kwa kweli hawakufanya vizuri kama ambavyo watu wengi wamezoea kuwaona.
Ushauri wa mwalimu Matola, ubezi wake technically au kimazingira?
Both, kwa sababu yeye ni assistant coach. Even if yeye ndo anasomeka kama kocha mkuu kutokana na nature ya vyeti au whatever, lakini yeye ni mwalimu ambaye yuko kwenye Simba kwa kipindi kirefu. Ni mtu ambaye amepokea walimu wengi katika hii Simba na kupata mafanikio mengi katika Simba Sports Club. Kwa hiyo Matola aheshimiwe na mwalimu anapomwambia sasa hivi tufanye hivi, amkubalie. Kuna tabia ya walimu wageni kutotusikiliza sisi wazawa, tunaonekana wabovu, na hata wapenzi wa mipira wa Simba na Yanga na nini, mambo mengi wanayo haya kutudharau sisi na kuwaona wazungu bora. Lakini mimi naweza kuwa na mdharau mkubwa sana wa walimu wa kizungu. Naona wanakuja kuchukua fedha nyingi, lakini hawana uwezo mzuri wa kufundisha kama ambavyo inatakiwa. Isipokuwa Watanzania wengi wana tabia ya kutuchukia sisi na kutuona hatustahili kuwepo kutokana na pesa ambazo tunatakiwa labda tunaonekana tutapata, basi wanaona hatuwezi. Lakini sisi tuna uwezo mkubwa na tunajua mpira. Tunachotakiwa kupata support ambazo wenzetu wanapata, mambo yanakwenda vizuri. Mfano mdogo, Hemed Morocco. Hemed Morocco ametolewa kwenye timu ya taifa. Mwalimu unapopewa timu kuna mambo unaambiwa unatakiwa ukafanye kitu hichi. Morocco kaambiwa chukua national team kafanye vizuri. Jambo la kwanza alipeleka timu kwenye finali za CHAN. Jambo la pili kapeleka timu kwenye AFCON ambayo tutaenda kucheza mwezi unaokuja. Lakini kwenye CHAN tumemaliza quarter final. Mwalimu kama huyo unamtoaje kwenye timu? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanavyo na vingine vinasababishwa na nyinyi waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni watu ambao mnatakiwa muufanye mpira wa nchi uwe juu, na nyinyi ndio watetezi wa watu wote. Lakini kuna baadhi ya waandishi ambao mimi nilisema wana roho mbaya, ni wale ambao wana maagent, ni maagent wa wachezaji wao. Kwa hiyo kama mchezaji wake hayupo, wanakuja na mizengo, matokeo yake inakuja tabu. Morocco alipewa juzi timu ya Simba, alienda kuisimamia mechi moja, lakini waliqualify Simba, lakini kidogo kwa shida timu ya kucheza vizuri. Hajawahi kufundisha, lakini watu wamembeza kwamba hawezi nini, lakini mtu wenyewe hata hajafundisha. Sasa vipi mwalimu ambaye kaja kaanza kupewa sifa nyingi, alafu matokeo yake kwenye club champion tumeanza kupoteza? It seems kwamba mechi tulizocheza zilikuwa dhaifu kuliko kwenye group stage.
Kiufupi, hii leo Simba imeangushwa na mbinu za mwalimu au wachezaji wenyewe?
Sitaki kusema ndio, sitaki kusema hapana. Naomba mwalimu ajitathmini ili aweze kufanya vizuri, wana Simba furahi. Obrigado.
Asante sana mwalimu. Naam, huyo ni kocha Julio amemaliza hivyo kwamba kocha Simba apaswe.